Wewe kijana wewe, una akili timamu? Nakuuliza, una akili timamu? Una akili timamu? Mimi nakupa hela zote hizi afu unakaa hapo unamsifia Mlamyoshi. Hivi una akili timamu wewe?
Lakini si ana
Ah, tulia. Una akili timamu? Yaani mimi nakupa hela zangu zote hizi na wewe unajua nimeipataje hii hela? Unajua wapi nilipoipata hii pesa? Unajua wapi nilipoipata mimi pesa na machungu gani niliyopitia? Unamtaja huyu Mlamyoshi hapa? Huoni wasanii wa maana wa kukaa kuwazungumzia hapa?
Sasa kwa sababu
Huoni ile kaa kimya, kaa kimya, nitakupakua makofi sasa hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
ni hivyo, katika aso zangu za mziki nilijitahidi kuandika nyimbo nyingi nyingi sana na kuzitoa kwa wananchi. Kuna ngoma moja nilimwimbia mwanadada Faima, naye na nitajaribu kuimba ili kuonyesha kile nilichokuwa nacho.
Faima, pole mama, moyo wako navumia kama nauona. Faima, mle mwana, usichoke vumilia mambo ya ujana ma.
Wewe Van Boy.
Hisia zangu umeziteka na huruma tele, siwezi fanya manjegeka, nitakuwa mpole, takupa fursa ya kudeka daima milele.
Acha wewe.
Mi kwako zezeta Faima.
Huyo Vivan Boy sasa yeye kwake zezeta hatari.
Na lakini pia nikafanya ngoma na Tundamani inaitwa Ubongo, ambaye ndo nimeiachia haina muda sana.
Ubongo wa chizi unawaza jalala, ubongo wa mdangaji unawaza umalaya, ubongo wa chizi unawaza jalala, ubongo wa mdangaji unawaza umalaya.
Kwa hiyo nikaifanya hiyo naye ya Ubongo, nayo ipo YouTube hivyo. Lakini licha ya nguvu zote nilizozifanya, ubunifu naofanya, lakini nilikuwa na faili kutokana na uwekezaji mdogo. Kwa hiyo namshukuru Mr. Pimbi kuniwezesha kiukweli.
Tuko pamoja.
Nashukuru sana. Okay, sawa, nashukuru sana. Mimi kiukweli katika aso zangu za muziki, licha ya kuwa najitahidi sana kufanya ubunifu, kuumiza kichwa, lakini mtu ambaye ninayemkubali sana na mtu ambaye anayeweza ananifanya one time hata nikikaa nikitulia niwe namfuata yeye na niwe na ubunifu wa hali ya juu, kiukweli bila kuficha, Harmonize mimi namkubali sana Konde Boy. Yaani ni mtu
Wewe kijana wewe, una akili timamu? Nakuuliza, una akili timamu? Una akili timamu? Mimi nakupa hela zote hizi afu unakaa hapo unamsifia Mlamyoshi. Hivi una akili timamu wewe?
Lakini si ana.
Ah, tulia. Una akili timamu? Yaani mimi nakupa hela zangu zote hizi na wewe unajua nimeipataje hii hela? Unajua wapi nilipoipata hii pesa? Unajua wapi nilipoipata mimi pesa na machungu gani niliyopitia? Unamtaja huyu Mlamyoshi hapa? Huoni wasanii wa maana wa kukaa kuwazungumzia hapa?
sasa kwa sababu
Huoni ile kaa kimya, kaa kimya, nitakupakua makofi sasa hivi. Kaa kimya Meneja, ndio unavyofundisha hivi?
Ah, msimfundishi.
Sasa unaongea vitu gani hapa? Nakupa hela naita press, unaongea upuzi kama huu. Nimekuuliza, nakupa pesa mimi unaongea upuzi kama huu. Zungumza, nakupa pesa unaongea upuzi kama huu.
mimi kosa yangu nini
Kaa kimya, afu usiongee usijibizane na mimi. Kaa kimya, funga kopo lako hilo. Funga kopo lako, mimi nakupa pesa unaongea upuzi kama huu. Unaongea ujinga kama huu. Unanitajia wasanii waliochoka akili. Nichukue pesa. Meneja, nichukue pesa.
brother, nisamehe basi.
Nichukue pesa.
Nisamehe, nijitahidi tu kuongea kile ambacho nachosikia. Nisamehe brother.
Huo msaada umefika mwisho. Hii siwezi kupokonya hiyo pesa kwa sababu nia yangu mimi ni kusaidia Watanzania wenzangu. Lakini umeniudhi na umenikera. Umeniudhi na umefanyaje? Umenikera. Meneja, mimi msaada wangu umeishia hapa.
Tunaendelea kutusaidia.
Hapana, msinitafute. Mngekuwa mnajielewa na mna akili timamu, msingekuja kunitajia upuzi huu. Mnakuja kunitajia tajia wasanii wasiojielewa.
Msinitafute, malizaneni. Yaani hiyo hiyo imetosha na hiyo imemaliza kazi. Toka, toka, toka. Usinifuate, nitakutatua vibaya sana. Nitakutatua vibaya sana. Usinifuate. Usinifuate. Huyo uliyemfuata. Huyo uliyemfuata. Pia kusaidia kupe milioni 15 nilizokupa mimi.
Sijajua brother, sijajua kama
Nakupa milioni 15, unanitajia hao.
nilikuwa sijajua kama nitakuuzi kiasi.
Sasa huyo uliyemtaja wewe, mfuate akupe milioni 15. Nimemaliza mimi. Yaani kakaa pale katulia, maskini ya Mungu, kijana watu kama msukule. Hawampushia, wampi promo, wanamwangalia tu kama kinyago kilichochongwa, wanarudi tu, wanaingia, wanaenda Marekani, wanarudi. Kijana yuko tu pale kama pambo la urembo. Yupo kama pambo la urembo Lava Lava pale Wasafi.
Kaka, unaongea kwa uchungu na maneno makali.
Naumia. Kijana ana talent kubwa sana, lakini wanampita tu kama pambo la urembo. Yupo kama hayupo pale.
Oh. Bwana Mwanazbilioni Mr Pimbi, una hasira na Lava Lava, kuna chochote kibaya kati yenu?
Hapa nilikuwa namtetea ili wamtazame maskini maskini ya Mungu, waanze kumpa promo kijana. Lava Lava hata ukienda Morogoro hafanyi show, hata Morogoro hapo Morogoro tu, hapo Morogoro hafanyi show. Hapo Morogoro tu. Ukimpeleka Mlandizi Lava Lava hafanyi show. Sasa wamemfanya msukule kijana wa watu. Mpeni promo, acheni kumfanya mwenzenu msukule, acheni kumfanya mwenzenu kama kinyago cha mpapule, sanamu la Michelini. Mpeni show Lava Lava, mpeni promo, acheni kumfanya mtu kama kibwengo.
Unaujua mziki mzuri kwa mjibu wa unavyoviongea siku zote. Rayvanny unamsifia sana kwamba ana mziki mzuri. Tungekupa nafasi ya kumanage Lava Lava, ungebadilisha nini aweze kufikia hizo level kubwa?
My brother, ni promotion na kumtafutia story story za kuingia ambazo zitamfanya Lava Lava akue.
Story kama za Rayvanny pamoja na Kajala. Amini Rayvanny na Paula.
Sasa Lava Lava he's not most talented kivyo. So mtu kama yule ambaye kipaji hana kikubwa cha hivyo anahitaji stories zitakazomboost. Kwani Zuchu hatengenezewi story? Mara anadate na Diamond, mara hivi, mara kafuta picha za Diamond, mara wanatoka wanaenda nani Ufaransa au wanaspendi wanarudi, mara sijui baby umenunulia mdoli. Hizo ni story za kumpeleka mjini. Kwa nini hawamtengenezei Lava Lava?
It means kiki manake kwa namna moja nyingine tumrahisishe Mwanazbilion.
Kiki hawamtengenezei, wamemsusa Lava Lava. Kati ya wasanii waliosuswa pale WCB, Lava Lava kasuswa. Kasuswa kama asusa, wamemsusa jumla, wamemtelekeza kwa kifupi.
Bwana Mwanazbilion, nilikuwa napiga story na Mr Pimbi of course this time around, na moja ya masuala ambayo watu walikuwa wanajiuliza ni wimbo wa Rayvanny kufutwa mitandaoni. Tetema, tumeona imefutwa. Watu wanajiuliza kilichosababisha ifutwe unahisi ni unyonyaji ambao labda ulifanyika before ama ni nini?
Wale ni wakoloni. Unajua wakoloni Wajerumani waliotoka kule katika nchi zao, Wafaransa, Wareno walikuja Afrika sio kuja kutusaidia na kueneza dini. Walikuja kwa niaba ya kuchukua mali na kuchukua vitu vya thamani waondoke vikawanufaishe.
Wakoloni hao.
Na walipokuja walitufanya sisi watumwa, walitutumikisha, na kupitia kututumikisha ndio kukawa manufaa makubwa kwao na maendeleo makubwa unayoyaona nchini Ufaransa, nchini Marekani, nchini Ureno na nchi zote zilizoendelea ni kupitia kuwatumikisha Waafrika.
Unamaanisha Mr Pimbi, ni usimamishe, unamaanisha maendeleo ya Chibu na maendeleo ya watu wake wa karibu ni kwa sababu ya kumnyonya Rayvanny?
Kumtumikisha Rayvanny, Harmonize, Mbosso, Zuchu, ananufaika na kupata utajiri mkubwa kwa sababu ya kuwatumikisha hawa vijana. Just imagine pesa anazoingiza Rayvanny, Boomplay, iTunes, YouTube, angalia endorsement, angalia pesa hizo kwa anaingiza Harmonize, sijui Mbosso, sijui nani. Just imagine wamemuingizia kiasi gani?
Unataka kuniambia kwamba zile pesa, kwa sababu of course najua unafahamu industry vizuri, pesa anayoingiza Mbosso haingii kwake, inaingia kwa Diamond.
Anachukua 60% Diamond.
Wao wanakula 40.
Sasa anayenufaika sana na yaani, pamoja na ukubwa anaopata kuendelea kuupata kwa wale vijana, na pamoja na kwamba anawanyonya, maana ana tabia pia, akisikia nyimbo ni kali anaenda kuambia nipe hiyo, nipe hiyo.
Usisahau kusubscribe, kulike